Ni pembezoni mwa bahari ya Hindi, eneo la Mbweni kisiwani Unguja. Muda huu maji yamekupwa na Khadija na Laila wanatumia fursa hiyo ya maji kutoka kupita maeneo mbalimbali kuokota magamba ya pwani kama vile kome, chaza na vingine vyenye asili ya magamba. Mwanaharakati huyu wa utunzaji wa mazingira ya bahari hutumia taka hizi na zile za mnazi ambazo wengi husumia kama kuni za kuzalisha nishati ya moto, yaani makarara, garawa na makumbi ya nazi, kutengeneza maua ya aina yake na baadaye kuuza kwenye maduka ya bidhaa za kitalii pia majumbani.
Mapambo haya ni kwa ajili ya kutunza mazingira, yaani kuondoa takataka zilizoko bichi, kwa sababu mimi niko karibu na bichi. Kwa hiyo vile tukienda pwani na watoto vile kucheza cheza, kuogelea, huwa yanawasumbua, yanawachoma choma, yanawakata mingine. Kwa hiyo nikaona bora nitafute kitu nibuni.
Ni ubunifu uliojikita kwenye matumizi ya vitu asilia ambayo hutumika kwenye maisha ya kila siku ya mwanamke wa kawaida visiwani Zanzibar.
Nikaamua bora ya mapambo niazidishe, niyaboreshe yawe mazuri zaidi. Kwa hiyo nikaanza kuyapamba kwa design hizi za kutia maua, majani majani, mambo ya asili ndio kama hayo makombe, machaza, makome, makarara ya mnazi, chupa zinazotupwa hizo na nazisafisha, baadaye nikazitengeneza mapambo. Kuna sehemu nyingine pia natumia mchanga katika mapambo yangu kutia pia.
Pengine haikutegemewa kwa kumbi, karara au taka hizi za mnazi na magamba ya baharini kugeuzwa kwa kitu cha thamani kubwa cha kuuzwa kwenye soko la bidhaa za utalii.
Jamii imenipokea uzuri kwa sababu watu wa kawaida wanachukua, wanakwenda kupamba majumbani mwao, kwenye mahoteli, napata tenda, na baadhi ya kwenye kama restaurant pia wanachukua wanapamba pamba. Kwa hiyo nashukuru kiasi kidogo, japo kama haijachanganywa kwa kiasi, lakini watu washaanza kunitambua lengo langu na biashara yangu.
Pamoja na kuingiza kipato, moyoni mwake anao dhamira njema kwa kundi kubwa la wanawake na wasichana.
Mpango wangu kwanza ni kuikuza biashara yangu, na baadaye nina lengo la kufungua darasa la kuwasomesha wanawake, watoto wa kike waliomaliza kusoma, waliokuwa hakupata kuendelea na masomo yao, ili niwakushanye, niwafundishe hii ajira, hii kazi, ili waweze kujiajiri baadaye na wao.
Kushamiri kwa biashara ya utalii na upatikanaji rahisi wa vitu hivi, ubunifu huu unamvutia Laila Saidi kuwa wa kwanza kujifunza.
Watu wengi wanatoka nchi mbalimbali wanategemea kuja katika kisiwa chetu. Kwa hiyo akija katika kisiwa chetu wanataka kuona culture ambazo ziko katika kisiwa chetu. Kwa hiyo mwalimu wangu ameanza kunifundisha kutumia culture hizo. Yaani kutumia culture hizo amenifundisha fani mbalimbali.
Wakati wanawake na wasichana wengi wakibaki nyumbani bila kujua cha kufanya, Laila anatoa wito kwao.
Wanawake sasa hivi wanadhalilishwa, wanakaa tu majumbani, hawana kazi za kufanya. Na washauri wasichana wenzangu waje kujiunga kufanya kazi nyingine za mikono.